הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת
Wapenzi watazamaji, mnakumbuka kwamba nimewambia kwamba hili eneo ni eneo ambalo lilikuwa na maeneo mengi, na eneo mojawapo ambalo nilidokeza mwanzo lilikuwa ni eneo la starehe na burudani. Na hapa tulipo tupo kwenye eneo la starehe na burudani ambalo lilijengwa mahususi na Mfalme Herode kwa ajili ya starehe na watu wake na watu wanaokuja pale kwa ajili ya michezo mbalimbali. Na katika eneo hili mnaweza kuangalia kilichotengeneza eneo hili ama tuseme uwanja huu ni mawe. Mawe yalitumika sana katika nchi hii ya Uyahudi na mpaka sasa yanaendelea kutumika. Lakini kilicho tofauti katika hili eneo ni kwamba mawe yaliyotumika katika uwanja huu ni mawe ambayo yalikuwa ni imara sana na yamechongwa kwa unadhifu na ustadi mkubwa sana. Na mawe haya kihistoria tunaambiwa kwamba yalisafirishwa kutoka maeneo ya mbali. Mfano, kuna mawe yaliyosafirishwa kutoka Ugiriki na kuletwa mpaka hapa. Kuna mawe yaliyosafirishwa kutoka Misri na kuletwa mpaka hapa. Kuna mawe yaliyosafirishwa kutoka Uturuki na kuletwa mpaka hapa. Lakini pia kuna mawe mengine, kwa sababu hapa ni karibu na ukingo wa bahari ya kati inaitwa Mediterranean. Ndo mawe mengine yalitolewa katika kingo za Mediterranean, kuzunguka Mediterranean yakiletwa mpaka hapa, lakini yakichongwa na watu wataalamu kabisa na kwa unadhifu sana. Na kama unavyoona kwenye runinga yako, bado mawe mengine yako mpaka sasa. Tunayoona haya mawe ni mawe ambayo yatoka wakati ule wa enzi ya Herode mpaka sasa bado yanadumu. Na ndio maana tunashauriwa kwamba katika ujenzi wa nyumba zetu na maeneo mbalimbali tutumie mawe, na ingewezekana hata barabara zetu tungetumia mawe, kwani mawe yanadumu sana kuliko kitu kingine chochote katika uhai wa ujenzi na katika dunia hii.
Now this theater is the oldest one. Of course, the chairs with the numbers, you see they have numbers. It's reconstructed. But where you are leaning, okay, below, this is the only row that is still original. Look, this is still original from 2,000 years ago when King Herod built it. Yeah, the one you're sitting and below you.
Chini yake.
Yeah, this and this one.
Ile la chini yake ni original iliyotengenezwa na Herode.
All right?
Katika maeneo haya pia tumeelezwa kwamba kuna kivutio kingine ambacho kinaelezea historia ya wakati huo ilivyokuwa. Hapa kuna majeneza ya aina mbili. Tunaambiwa kwamba maskini alivyokuwa akifariki alikuwa akizikwa katika jeneza tofauti na lile la matajiri. Majeneza ya matajiri yalikuwa yanaonekana kwamba ni majeneza mazuri nadhifu, na majeneza ya maskini yalikuwa yanaonekana kwamba ni majeneza ambayo hayana ubora kama ule wa matajiri. Na unachokiona kwenye runinga yako, haya ni majeneza ambayo walikuwa wakizikwa watu matajiri, na haya mengine unayoyaona ni majeneza ambayo walikuwa wakizikwa watu maskini. Kwa hiyo yamewekwa kwenye maeneo haya ili kuweza kuambia watu waone kwamba wakati huo mambo ya mazishi yalikuwa yakiwekwa katika viwango vya namna gani.
עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל.
Maji ya kutumia kunywa kwa afya ya binadamu. Yule Herode alitengeneza lile tuta kama lile tunaliona mbele yetu, lile mbele yetu kule, lile tuta lile linatoa maji kwenye milima kule, milima ya Hermon. Kutoka kule maji yale mazuri sasa ya kutumia kwa ajili ya kutumia katika mji huu wote wa Kaisaria. Hili ni sehemu iliyobaki.
Kutumia hapa Kaisaria kwa upande wa mfalme Herode. Hii ndio baki lake hili, ili liukuta mnaliona lote linaenda hivi. Sasa limeanzia kwenye milima ya Hermon ambako tutafika tutaiona, alileta maji sasa kupitia hapo juu yake. Hili tuta lenyewe hili ambalo liko hapo sio kule juu ndio kulikuwa na kama bomba linalopitisha maji, lakini hili ni kama kuelekeza kutoka mlimani kuyaleta huku karibu baharini. Utaalamu wa namna hii kuleta maji kwa ajili ya jiji kutoka kwenye milima ni utaalamu wa hali ya juu. Bahari tunayoiona ni bahari ya kati, kwa Kiswahili, kwa Kiingereza inaitwa Mediterranean Sea.